Rukia hapa mpaka kioo kimepasuka hiki kama unavyokiona. Nilitaka kukata lakini hakijakatika. Hiki kiko.
Na bado hujasema mpaka wayavunje yote awasambaratishe. Washajua wewe unaongopea na ushawatapeli sana, ndo wanaanza kidogo kidogo. Eti wao wamevunja kioo wa Kenya, sio wana surprise. Wewe fikiria gari kwa siku moja gari mbili zote zimevunjwa vioo, bado wewe unaona Kenya wajinga ni ushawaibia, bado tena unaenda kuwaongopea. Sasa hizi washasanuka, ndo wanaanza kidogo kidogo. Si unajua Wajaluo watoto wa mbwa. Bado hujasema, utasema mdogo wangu. Alafu maneno mengine unaongeaga mdogo wangu, hujiangaliage. Wewe una macho mawili mbele, jicho la tatu liko wapi? Wewe unajua unaropoka tu. Jicho la tatu, jicho la tatu. Kwa hiyo jicho la tatu something namna gani? Sema mimi sitaki kuongea ujinga. Labda nikwambie wewe una hela. Yaani wewe unajiendesha. Hivi kweli mali zingekuwa zako ungebishana na mimi wewe? Unapauka mishipa ya kichwa na kutoka, eh? Kila saa content zako Kenya uko sheri. Leo umelalamika magari yote yamevunjwa vioo unasema upendo. Tayari washaanza na wewe, washajua unaongopea, ushawatapeli sana. Laki mbili laki mbili zao kama unacheza vikoba. Kama mtu fudenke. Alafu neno langu la mwisho, mimi niko tayari nikutane na wewe. Nitoe dhahabu yangu hii, nitoe dhahabu yangu hii. Twende Sonara yoyote. Hii dhahabu zako zikizidi current dhahabu zangu na kuachia zote na acha kuongea. Sawa, wachukue na mabodi wako hao. Sawa. Mimi nakuja peke yangu jeshi la mtu mmoja, niambie tukutane wapi? Twende Sonara yoyote na mabodi wako hao hata 16 30. Twende Sonara yoyote unaijua wewe, tukapege dhahabu zangu na hizi hapa na zako leti. Ukizidi current dhahabu na kuachia dhahabu na acha kelele.